My mistake, my mistake. Napojipanga nipendwe naumizwa na baki mpweke, moyo wa mtu kichaka.
Ni vyema ungeenda kupumzika nyumbani.
Niko sawa. Niko sawa.
Hamna bwana, ungeenda kupumzika nyumbani.
Eh.
Sawa. Hamna bwana, ni vizuri ungeenda kupumzika nyumbani. Sawa.
Eh.
Eh.
Una nani unasikia? Hapa bado kidogo nafikiria itabidi tukaingia baharini.
Hapana bwana. Ni vizuri ungeenda nyumbani sasa hivi. Na nina uwezo kukusindikiza.
Kweli?
Eh, usijali, sawa.
Ah, sawa, shida.
Kaa na amani, ukae na mimi.
Imani yangu napopambana nipendwe, nabaki naumizwa.
Umesikia?
Shapambana huko nyuma nijichenge, mwisho wakanimaliza. Imani yangu napopambana nipendwe, nabaki naumizwa. Shapambana huko nyuma nijichenge, mwisho wakanimaliza. Wachache wanaijua thamani ya upendo, ila wengi wanauchezea.
Ah, Sofia, unajua aliniambia kwamba ana matatizo chuo, kwa hiyo sasa hapa nilikuwa naangalia kuna kiasi kidogo nimwekee. Kwa yeah.
Ah, sio mbaya. Sio mbaya. Sema ndo mali. Wewe mtumie, huwezi jua, ujue bwana yule si mke wetu. Unajua tena? Huyu ni mke wetu. Na hivi kutokana ameenda kusoma, anaweza kuja kusaidia baadaye. Na sisi kutokana hatujasoma shughuli zetu za baharini kama hivi. Ah, bwana tunamshukuru Mungu kwa ile tunachokipata bwana. Wewe mtumie bwana shemeji yangu. Utasikia.
Bosi, yes, kama unisaidie bwana. Kule kule tunapotuma. Sawa. Mama Shaka, umepatwa na nini leo? Mbona kama hauna furaha?
Nikumbuka mbali sana mwanangu.
Umekumbuka mbali? Sipendi uwe hivyo. Sipendi uwe hivyo. Kuna nini tena?
Ya marehemu baba yako tulipambana sana na hadi tukaja tukafanikiwa kimaisha. Baba yako baadaye akawa tajiri mkubwa, lakini baada ya kupata utajiri tu baba yako basi akaanza kunisaliti wanawake kila kukicha. Hatima yake hadi baba yako akapoteza ile ndoto yake yote, mali zote zikaisha, na chanzo na mimi mama yako unavyoniona hapa cha kupata upofu mwanangu. Kwa hiyo acha tu mwanangu, kumbuka mbali
Kwa hiyo mzee Mashaka alikuwa tajiri sana.
sana mwanangu, ila acha tu,
Hamna, usilie mama.
kumbuka mbali sana mwanangu.
Kila kitu kina sababu kwenye maisha. Kama mzee Mashaka alikuwa tajiri akauchezea utajiri wake, haipaswi kuwa sehemu ya sisi kujutia.
Sasa mimi hofu yangu na wewe mwanangu, usije ukapita zile nyendo kama alizopita baba yako. Naomba mwanangu, huyo mmoja uliye naye uendelee kuwa naye huyo huyo ili muangalie maisha vizuri mwanangu. Leo nipo mama yako, japo kipofu, lakini unaniona nipo hapa na maneno nakupa. Kesho sipo, atakupa nani maneno haya?
Usijali mama, kuwa na amani. Mashaka hana mashaka hata kidogo.
Sawa mwanangu, kama utakuwa hivyo nitashukuru sana. Haina shida mwanangu.
Ila unaona kama jua linaenda, sio vizuri tuendelee kukaa hapa. Ni vyema tuingie ndani.
Aha. Haya sawa babangu. Haya, mimi nakusikiliza babangu, hamna shida.
Mashaka, kwani kipindi cha baba tajiri usingemloga? Wewe naye.
My mistake, my mistake. Napojipanga nipendwe naumizwa na baki mpweke, moyo wa mtu kichaka ni
Baby, unajua ni mwanamke mzuri sana.
Niambie.
Toka niwe naye najikuta nasahau shida zote. Nakupenda.
Nakupenda pia
upendo kwa unayependa
Kweli.
sana,
haupo,
lakini haoni kama unamfanyia mke wako sio sahihi.
umefungwa pingu za mapenzi.
Kuhusu yule mwanamke wewe achana naye. Mwanamke mwenyewe hazai hasa. Pango hata kumwacha.
Nataka nitoe pole kwa ninyi nyote wawili. Ujio wenu unaojua mnahitaji mtoto leo kesho, na mimi sio mganga wa kwanza kuja kumtembelea. Nimezunguka sana. Yeah. Binti ushai kuolewa na shida ikawa mtoto. Inawezekana kuwahi kupata jibu la uhitaji wako, ila jibu ni kwamba ukoo wenu umelaaniwa. Kizazi chako na kizazi na kizazi, kwa mtoto yoyote wa mwisho hatakuja kupata mtoto. Never.
Mganga, tuko tayari sisi kwa gharama yoyote ili mradi utusaidie. Sasa ukisema labda uwezi kutusaidia, ina maana yaani unatuchanganya sisi mganga.
Naiona mizimu ya babu zangu inanikatalia, kwa maana hiyo siwezi kukusaidia tatizo lako. Cha kufanya, naomba uende.
Mganga, tusaidie mganga. Tusaidie mganga kwa njia yoyote tusaidie.
Nimekwambia siwezi kuhatarisha maisha yangu kwa ajili ya swala lako.
Mistake, my mistake.
Najua unapitia wakati mgumu.
Imani yangu napopambana nipendwe, baki naumizwa, shapambana huko nyuma nijenge, mwisho wakanimaliza.
Naweza nikaenda. Naomba uende kijana.
Imani yangu napopambana nipendwe, baki shapambana huko nyuma nijenge, mwisho wakanimaliza. Chacho naijua thamani upendo,
Ndio sana nakupenda, lakini mke wako anaumia.
wengi wanauchezeaga upendo.
Wewe kuhusu mke wangu achana naye. Yule mwanamke mwenyewe kipisi mganga.
Kupenda ni kupoteza muda, ukishindwa kukosa hamu ya kula, ubaki mpweke.
Baby, nashukuru sana kwa upendo wako. Basi naweza kukutoa.
Ukiwa mbali naona siku zisogei, nikiwa na
Sawa mpenzi wangu, tutaonana tena, tutakuja kutembelea tena.
Sawa.
wewe bila kula it's okay.
Nakupenda.
Ah, twende.
Navyokupenda mpaka nahisi na delay, usiku nakupa nashtuka ukisema hey.
Wewe unafanya nini hapa?
Moyo nakupa mwili nakupa na
Mbona unanifanyia hivi?
This is Dutch.